Mambo vipi wapenzi watazamaji? Karibu ili niweze kuwafahamisha yale ambayo yametendeka. Kuna mchezo ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya na ninajua kwamba hamjaweza kuujua na itachukua muda muweze kuujua mchezo huo. Gazeti la Business Daily linaripoti kwamba jina la Rais William Ruto limeweza kuondolewa kutoka kwa orodha ya wale ambao wanamiliki hoteli kubwa hapa nchini ambayo inaitwa Weston Hotel. Kisha William Ruto akaweza kupeana hoteli hiyo kuelekea sasa kwa familia yake. Unajua kutoka hapo nyuma, miaka ya hapo nyuma, kuanzia mwaka 2000 na ngapi? 12 hapo, hoteli hiyo imekuwa ni William Ruto ndiye anamiliki. Lakini kuna mchezo ambao unachezwa hapa tangia William Ruto alipoweza kuingia kuwa president wa taifa la Kenya. Sasa ameweza kuamua kupeana ownership, yaani umiliki kuelekea kwa familia yake. Yeye hataki jina lake liweze kuhusika pale. Tunaambiwa kwamba sasa wale ambao ni wamiliki ni First Lady Rachel Ruto ambaye anamiliki shares ama hisa 52.56% ama ukipenda 52.56%, huku mtoto wake Rais William Ruto mwenye anaitwa Charlene Ruto Chelagat akimiliki hisa ama ukipenda shares 35.05%. 10% imeweza kupelekwa kuelekea kwa kampuni ambayo inaitwa Martin Limited ambayo ni ya mke wake Rais William Ruto ambayo inaitwa Martin Limited yake mke wake Rais Ruto mwenye anaitwa Rachel Ruto ambayo itamiliki asilimia 1.89. Alafu kuna kampuni ya Charlene Ruto yenye inaitwa Premier Group Company based in Dubai, nayo itamiliki asilimia 10.5. Ubadilishanaji huu wa ni nani ambaye anasimamia na ni nani ambaye ni mmiliki wa hoteli hiyo kubwa jijini Nairobi ya Weston Hotel inakuja kipindi ambacho biashara za hoteli hiyo zinazidi kunoga. Jijini Nairobi hakuna sasa hivi hoteli ambayo inabisha Weston Hotel kwa sababu iko na uhusiano wa wale ambao wako mamlakani. Hoteli hii, wapenzi watazamaji, imeweza kujengwa upande wa Lang'ata karibu na uwanja wa Wilson Airport. Na hivi karibuni tunaambiwa kwamba hoteli hii imekuwa ni mahala ambapo viongozi, watu wengi wanaenda kuweza kufanya mikutano mbalimbali. Tunaambiwa kwamba kwa miaka mitatu ambayo imeweza kupita tangia Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani, hoteli hii imekuwa ni hoteli moja ambayo serikali inatumia, government departments inatumia kuweza kupea kandarasi mbalimbali. Maybe Wizara ya Usalama wa Ndani inataka kufanya kikao na wageni, wanaenda Weston. Maybe Wizara ya Elimu inataka kuweza kurelease mtihani, wanaenda Weston. Maybe Wizara ya Biashara wanataka kufanya biashara na wawekezaji mbalimbali kutoka rubaa za kimataifa, wanaenda Weston. Wameweza kuwapea kandarasi Wao ndio wanapeana vyumba, wao ndio wanapeana chakula. Unanielewa mpenzi mtazamaji? Ruto amekuwa akikataa kabisa, oh, yeye sio yeye ndiye anamiliki hoteli hiyo, oh, si yake, oh, si yake. Lakini in the real sense inajulikana kwamba yeye ndiye anamiliki, na hili limekuwa likizua hisia mseto, haswa kipindi ambapo William Ruto anamiliki hoteli na tenders zinapeanwa kuelekea pale. Na nielewa mpenzi mtazamaji, katika katiba yetu ya taifa la Kenya huwa inasema kwamba kuwepo na kitu ambacho kinaitwa transparency and accountability kwa serikali. Lakini kwa hii serikali hakuna kitu kama hicho, transparency and accountability hakuna, kwa sababu mwaka uliopita peke yake serikali ya Bwana Ruto iliweza kupea Weston Hotel kandarasi tenda ya mabilioni ya pesa kuweza kupea makazi ya kulala wageni ambao wanaingia nchini Kenya, maraisi, kuweza kupeana chakula, kusambaza chakula kuelekea kwa wageni ambao wanaingia nchini Kenya. Lakini ladies and gentlemen, in politics nothing happens out of a mere coincidence. Why do you think President Ruto ameweza kuamua sasa ni heri aweze kujiondoa kutoka kwa umiliki wa hoteli ya Weston Hotel, kisha apeane kuelekea kwa familia yake, mke wake na mtoto wake? Usiniambie eti hii kitu imekuja coincidence. Hii ni kitu ambacho kimeweza kupangwa. Kabla sijaweza kukueleza sababu ambazo zimeweza kufanya, chukua sekunde yako moja ukapiga subscription, ulike video, ubonyeze kengele. Number one, kitu ambacho kimeweza kufanya Rais Ruto akaweza kuachilia hoteli ile, kuna kitu ambacho kinaitwa gross misconduct, kutumia afisi kwa njia ambazo hazipaswi. Rais Ruto amekuwa akitumia afisi yake kuweza kushawishi serikali yake kupea hoteli yake tenders. Yawezi ikawa kwamba ameweza kutumia ushawishi wa moja kwa moja ama indirect, lakini tunajua kwamba anahusika pale kwa sababu yeye ndiyo kusema kwa hii serikali, yeye ndiyo baba wa taifa la Kenya sasa hivi, yeye ndiyo kusema ni hoteli gani iweze kupewa tenda, ni hoteli gani iweze kunyimwa tenda, na katiba hairuhusu hivyo. Misconduct, that gross misconduct can lead you into impeachment. Matumizi mabaya ya mamlaka. Haya ni matumizi mabaya ya mamlaka ya uraisi, na hivyo basi hichi kitu kimeweza kumfanya amejiondoa pale, hataki akuje kutuhumiwa kwamba oh, alikuwa rais na hoteli yake ilikuwa inapata tenders. Na nielewa mpenzi mtazamaji, sasa hivi akienda kuulizwa mbona hoteli yake inapata mgao wa tenders, atasema kwamba yeye sio yeye ndiye anamiliki ile hoteli, waende waulize familia yake. Because of gross misconduct, kutumia ushawishi, William Ruto ameweza kuona ni heri aweze kuondoka pale, isije kasemekana kwamba anatumia ushawishi yeye kama rais kupeana tenders kuelekea kwa hoteli yake ya Weston Hotel. Number two, I think it is because of International Monetary Fund austerity measures. International Monetary Fund waliweza kuagiza serikali kuchapisha mali ya viongozi wa taifa la Kenya, tukianzia rais, naibu rais pamoja na mawaziri. Na kwenye yale mali ambayo viongozi hao wameweza kuchapisha, waweze kuchapisha makampuni zao na wanapata tenders kutoka wapi. Hichi kitu kingeenda kufunga Rais Ruto kwa sababu International Monetary Fund wamekuwa wakisema kwamba wanapeana pesa kuja nchini Kenya kama mkopo, lakini zinafika nchini Kenya zinatumika vibaya. So walikuwa wanataka kuangalia hizi pesa ambazo wanapeana kuja nchini Kenya, je, zinatumika kuweza kupeana tenders ama vipi?
So because Weston Hotel was linked to President Ruto, it was going to be shown on President Ruto's net worth. So akaweza kuamua katika yale mali ambayo ataenda kuandika eti kwamba anamiliki Weston Hotel isikue pale, kwa sababu Weston Hotel inapewa tenders kutoka kwa serikali, na International Monetary Fund iliweza kukataa viongozi ambao wako mamlakani wasipeane tenders because wanaweza wakatumia pesa za serikali vibaya. Because of International Monetary Fund austerity measures, William Ruto aliweza kujiondoa. Number 3, maybe this hotel they want to rebrand to attract more customers. Na nielewe mpenzi mtazamaji, maybe to clear the bad name of Weston Hotel. How are they going to attract more customers and how are they going to clear the bad name of Weston? Number one, let us start with attracting customers. Unajua kuna wale ambao wanaweza wakakosa kuingia kwenye ule mkahawa kwa sababu wanamchukia William Ruto. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So William Ruto anataka kujiondoa pale ili maybe wale ambao hawakubaliani na uongozi wake wanaweza wakaenda pale wakajiburudisha, kwa sababu tayari jina lake limekwisha ondolewa pale. Number two, to clear the bad name of Weston Hotel. What is that bad name of Weston Hotel? Number one, sote tunajua kwamba mahala ambapo ile hoteli ya Weston Hotel imeweza kujengwa sio shamba la William Ruto. Lile shamba liliweza kunyang'anywa Wilson Airport, na kesi imekuwa mahakamani, lakini ile kesi hatujui mahala ambapo iliweza kuenda tangia Rais Ruto alipoweza kuingia mamlakani. So pamekuwepo na mzozo wa shamba mahala ambapo ile hoteli ya Rais Ruto imeweza kujengwa, hiyo ya Weston Hotel sasa ambayo inamilikiwa na Rachel Ruto. Sasa watu wengi wakajua kwamba ile hoteli mahala ambapo imeweza kujengwa ni shamba ambalo liliweza kuporwa na nani? Na rais. So wameweza kupeana umiliki kuelekea kwa mtu tofauti ili jina la Bwana Ruto lisije likahusika ndani. Number two, to clear the bad name of Weston Hotel, kwamba Ruto anatumia ushawishi wake kuweza kupata tenders kutoka kwa serikali. Sina mengi ya kuelezea, ni hayo tu ambayo niliweza kuandalia mpenzi mtazamaji. So William Ruto ameweza kuamua sasa achanganye Wakenya kidogo, eti kwamba si yeye ndiye anamiliki hoteli ya Weston Hotel. Anyway, see you in the next video. God bless you, God bless Kenya. Asanteni sana.